Sababu macho ya mwanaume chenye ameona ndio kitawasha hisia zake. Mtu aseme amen. Wasalimie jirani yako, mwambie hiyo ni pasi hiyo. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio sababu wamama ambao mnakaa mko hapa na mko na wazee, kwa bedroom zenu lazima mjue nguo mnavaa. Mtasema amen. Unavaa kinyasa ya jeans na uko bedroom. Salimia mama aliye karibu na wewe, muulize ushaona mtu kama huyu? Unavaa kinyasa uniform ya mtoto na uko na bedroom na mzee wako. Naona hiyo maneno? Bedroom unavaa nguo transparent. Hiyo mwili uko nayo ni ya bwana yako. 1 Corinthians 7 inasema mwili wa mume ni wa mke wake na mwili wa mke ni wa nani? Ni wa mume wake. Inasema msinyimane isipokuwa wakati wa maombi na kufunga. Siangalie Biblia, hata kuniangalia unasema mhubiri anatudanganya. Angalia Biblia yako vizuri. Angalia Biblia yako vizuri. Hiyo ni 1 Corinthians 7. Nasema msinyimane. Adversity. Soma Acts of the Apostles 17:28 nasema in him we live, we move and we have our being. In Christ we live, we move and we have our being. Ninakuwa hivyo katika kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes 3:1 inasema there is time for everything and there is a purpose for every season. Ninakuwa hivyo, unapookoka ni lazima uelewe Mungu anadili na wewe vipi katika majira gani. Muda sema amen. Muda sema hallelujah. Ndiposa maandiko inasema hapo katika kitabu cha Mhubiri 3 ukienda chini inasema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kuhuzunika. Muda sema amen. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukufa. Muda sema hallelujah. Kwa hivyo unaona ukiwa ndani ya Mungu majira hubadilika. Majira hubadilika. Na ni hivyo kwa sababu ndiposa unapata kwamba circumstance hazibadilishe Mungu ni nani. Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata milele. Na hivyo inamaanisha kwamba circumstances hazimshtui. Yeye ako na nguvu dhidi ya time, ako na nguvu dhidi ya circumstance, na anataka watoto wake pia wafike mahali ambapo ndani yake wanaweza flow na yeye na waishi maisha ambayo ni ya abundant life wakati wa majira yote. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ndiposa jioni ya leo nataka tu kushiriki vifunguo kidogo za kusaidia kuweza kuishi na Mungu wakati wa adversity. Wakati wa adversity. Sababu Wakristo wengi unapata kwamba hawajui kurespond to adversity. Hawajui kurespond to adversity. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kuna mwimbaji aliimba, nyumba kakurunda Rwanda nurudinyo rizanga urucheka nyumba kakurunda nyumba kakurunda Rwanda nurudinyo rizanga urucheka nyumba kakurunda. Why? Yesu alifunza akasema kwamba mvua ilinyesha na mawimbi yakapiga. Yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba ilisimama, na yule aliyejenga kwenye mchanga mwanguko wake ulikuwa mkubwa. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kwa hivyo lazima ujue kwamba katika maisha haya ya Ukristo kuna seasons zinabadilika ndani ya Mungu, na upende usipende, uombe usiombe, kuna wakati ambapo Mungu ataruhusu adversity kuja your way. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Hii ni kwa sababu unaweza angalia na mifano ya wale waliotutangulia, watu ambao walitembea na Mungu, haikuwa tu butter and milk all the time. Mtu aseme amen. Haikuwa tu ni nywele all the time, lakini unapata kwamba kitu kikubwa ni kwamba Hawa watu walitembea na Mungu, wakapita through na ka overcome. Mtu apige makofi aseme mimi ni overcomer. Mtu apige makofi aseme mimi ni overcomer. Mtu apige makofi aseme mimi ni overcomer. Watu kama kina Noa. Gharika sisi tunasoma kama story, lakini ile kitu ilishtua watu. Mtu aseme amen. Na Mungu alimwambia tu, alimwambia tengeneza safina, mvua inaenda kunyesha. Akaamini. Wengine wakaanza kejeli, acha wewe, acha kujifanya hapa, hiyo mambo yako ati Mungu. Mungu gani kwenda huko ni wakamkejeli. Kuna mtu alimwamini, lakini finally mvua ilinyesha. Alafu sasa watu wakaanza kukimbia, Noa, Noa, fungua, fungua mlango. Anaambia yule alifunga alienda na kifunguo. Muda sema haleluya. Kuna wakati usipojijenga vizuri imani ikahangaika, utakimbia kaskazini, kusini na hakuna msaada utapata. Muda sema haleluya. Mtu aseme haleluya. Hiyo ndio kwa sababu unafaa unakaa kangari ndani ya Mungu. Unakuwa mtu ambaye unajijenga ndani ya Mungu. Unakuwa mtu ambaye unasimama na miguu zako mbili, unasema kwamba nitasimamia Yesu, nitamtetea Yesu, nitatembea na Yesu, nitasonga mbele na Yesu. Mtu apige makofi aseme haleluya. Mungu anataka watu wako na msimamo kali. Mungu anataka watu ambao wako na msimamo kali. Kwa sababu hii dunia shetani alipotupa kutoka juu akakuja hapa chini, atakujaribu. Pende usipende, atakujaribu. Muda sema amen. Muda sema amen. Kwa hivyo inakuwa hivyo, inakuwa kwamba ni lazima ukaweze kudevelop wisdom of how to handle or respond to adversity when it comes. As introduction, adversity zote huwezi kuziweka kwa gunia moja ukazichanganya ukaziita kitu kimoja. Mtu mwenye hekima anaangalia hivi vile imekuja, anajua hii imetoka wapi. Anaangalia ingine, anaona hii imetoka wapi. Ni udeal nayo. Muda sema amen. Unapata kwamba katika maisha ya Wakristo kuna vitu vitatu unafaa ujue kurespond na kuhandle. Kuna kitu inaitwa temptation, kuna kitu inaitwa test, alafu kuna kitu inaitwa trials. Hizo vitu vitatu ni vitu tofauti sana. Soma 1 Corinthians 10:13 nasema there is no temptation that has come to you that is not common to man. Anasema kwamba with every temptation God will make a way to make an escape for you. Muda sema amen. Muda sema amen. Kwa hivyo lazima ujue mambo inapokuja kinyume na wewe ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ndio uweze kurespond, ndio uweze kuihandle. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, pray that you may not fall into temptation. Pray that you may not fall into temptation. Kwa hivyo inamaanisha channel ambayo temptation inakujia sio channel ambayo trial inakujia, na sio channel ambayo testing inakujia. Kwa Kiswahili temptation inaitwa majaribu, trial inaitwa majaribio, alafu test inaitwa mtihani. Mtu apige makofi aseme asante mwalimu. Haleluya, haleluya. Naona lazima ujue kudeal na majaribu, ujue kudeal na majaribio, alafu ujue kudeal na nini? Ujue kudeal na nini? Mtihani. Sasa kitu kimoja ni kwamba haya mambo ya levels tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kwa hivyo majaribu inapokuja, majaribu haitoki kwa Mungu. James 1:13 nasema kwamba when you are tempted, do not say that God has tempted you. Majaribu haitokani na Mungu, lakini Mungu anaweza allow majaribu akaone kama kweli wewe ni wake ama wewe sio wake. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Inasema kwamba a man is tempted by his own lust. James 1:13. Kwamba mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Shetani hachukuangi mtu anamlazimisha fanya dhambi. Hapana. Shetani huleta suggestion.
Mtu aseme amen. Alikuja kwa Eve akamwambia Mungu alisema usikule kwa hiyo tunda. Eve akamwambia Mungu alisema nikula hii tunda nitakufa. Akamwambia wewe ulidanganywa. Mungu alijua ukikula hiyo tunda utakuwa kama Mungu kadogo. Unaona? Hiyo ni suggestion. Eve akafikiria, si Adamu alikuwa wapi? Salimia jamaa kwa karibu na wewe, anamwambia wewe uko wapi wewe? Naona? Soma Genesis 3:11, Mungu anauliza Adam, where are you? Na wanaume lazima kuwa responsible. Nilisema kwamba asante sana wapigie wanaume ambao wamekuja leo. Nakaa kwa nyumba zao pia wanatembeanga na wamama wao. Wala hawajakuja leo wanatembeanga huko, mama anatembea huko. Hata wakati anakuja church, sema enda kwanza nakuja. Kama wanaenda ugeni, anasema mama enda kwanza kidogo nakuja. Unaogopaga nini? Mtu aseme amen. Mtu aseme hallelujah. Unaogopaga nini? Shika mtu wako utembee na yeye haste haste. Mtu aseme hallelujah. Mama ufurahia wakati mzee wake ameng'ara vizuri na ako kando na yeye. Hallelujah. Kuna jamaa mwingine rafiki yangu. Sasa yeye alikuwa na shida. Yeye alikuwa akienda mahali anadanganya bibi yake kwanza, ngoja kidogo niende pale tukutana stage. Kumbe ameenda kwa ile njia akaangalia polepole nani atamsalimia. Mtasema amen. Sasa ataangalia polepole, anajificha, anaangalia. Sasa wewe nilikuona ule jamaa ulikuwa unamsmailia nini? Ulikuwa unamsmailia aje? Wewe ule ulimsmailia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki story kama hiyo yote, tembea na mtu wako. Mtu aseme amen. Usimwache peke yake alafu unakuja kumuuliza maswali. Tembea na yeye kama bodyguard. Unatoka na yeye. Wakati uko free, toka na yeye, tembea na yeye sokoni. Enda wapi? Unajitangaza unasema mimi huyu ni wangu. Mtu aseme hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Kwa hivyo majaribio inatokananga na lust of men, tamanio za watu. Shetani hutumia matamanio za watu kujaribu wanadamu. 1 Peter 4:1 inasema, let this mind be in you that was in Christ Jesus, for he that has suffered in the flesh has ceased from sin, that he may not live according to the lust of men, but according to the will of God all the days of his life. Naona? So huwezi sema kama bado uko kwa mwili, huwezi sema mimi nilishinda. Hakuna kitu kama hiyo. Tunashinda kila siku. Mtu aseme amen. Kwa hivyo ndio sababu unaona kuweza kukaa kama mtu mshindi lazima umwamini Mungu sana. Sababu huwezi jua next jaribio, next shetani ataleta ni gani. Unaona? Soma Job 1 verse 1. Job anasema nimeweka agano na macho yangu, sitaangalia bikira kwa tamaa. Naona? Wanaume lazima mchunge macho sana. Mzee kama Job ambaye alikuwa na hekima, kama anasema ameweka covenant na macho yake, wewe chunga macho yako sana. Wazee wanakuwa tempted sana, wanaume wanakuwa tempted sana kupitia macho. What you see. Hiyo ni sababu unaangalia internet, there is so much nudity. There is so much nakedness. Sababu hiyo nakedness inatargetingi macho. Na sana sana sio wanaume wako naked, wanawake wengi wako naked. Inatargetingi macho ya nani? Ya wanaume. Sababu macho ya mwanaume chenye ameona ndio kitawasha hisia zake. Mtu aseme amen. Wasalimie jirani yako, mwambie hiyo ni pasi hiyo. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio sababu wamama ambao mnakaa mko hapa na mko na wazee, kwa bedroom zenu lazima mjue nguo mnavaa. Mtasema amen. Unavaa kinyasa ya jeans na uko bedroom. Salimia mama aliye karibu na wewe, muulize ushaona mtu kama huyu? Unavaa kinyasa uniform ya mtoto na uko na bedroom na mzee wako. Naona hiyo maneno? Bedroom unafaa uvae nguo transparent. Hiyo mwili uko nayo ni ya bwana yako. 1 Corinthians 7 inasema mwili wa mume ni wa mke wake na mwili wa mke Ni wa nani? Ni wa mume wake. Nasema msinyimane isipokuwa wakati wa maombi na kufunga. Siangalie Biblia, hata kuniangalia unasema mhubiri anatudanganya. Angalia Biblia yako vizuri. Angalia Biblia yako vizuri. Hiyo ni 1 Corinthians 7. Nasema msinyimane isipokuwa wakati wa kufunga na kufunga na kufanya nini? Kufunga na kufanya nini? Naona wamama wengi kutunza ndoa yako. Number 1, ni tulifunza hapa siku ya pili, tukasema kwamba the law of the mouth, the law of kindness, maintain heshima yako na mume wako. Hata kama mambo ni mbaya, pana shout. Pana kaa kama mtu unataka kuingia porini na bwana yako, hapana. Mkalishe chini pole pole, mwambie mzee, hii naona hii ni vizuri. Wewe unaonaje? You discuss as friends. Mtasema amen. Mtasema amen. Lakini kuna wamama wengine hawakukuja leo, hawakuja leo. Amen. Muambie wanapokuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. Hawako hapa. Unapata kwamba kama mambo imeharibika kidogo, anaanza kelele akiona mzee huko. Mtoto anapata kofi pa. Sufuria inarushwa huko, mzee akiwa huko anajua hapo ndani kuna maneno. Anajiandaa, anajua hapo hata kofi itapigwa. Naona? Hiyo maneno ukiwa mtu wa kugombana gombana inafukuzanga appetite. Mtasema amen. Mtasema amen. Sasa unaona maneno mazuri, heshima yako inavutianga mzee wako, anakuona vile alikuona siku ya kwanza. Unajua kwa nini perception ya wazee hubadilika kwa mama? Kwa sababu ule mtu ambaye aliona siku ya kwanza anapozidi kukaa kwa nyumba anaona ni mtu tofauti sana huyo kwa nyumba kuliko ule alikuwa wa kwanza. Ule wa kwanza alikuwa muoga, anachora map ya Afrika, akiongelesha mzee hawezi angalia macho ya mzee, anaangalia chini. Siku hizi unaangalia mzee macho kwa macho, unamwambia wewe ulikosa kuingia kwa nyumba saa 5 usiku, wewe unamwangalia kwa macho, mzee anatoka mbio. Usichue mzee, mzee anatoka mbio. Piga Yesu makofi, sema haleluya, haleluya. Naona ukiangalia, ukiona watu wana date, angalia macho ya mama, wanakuwa wamefinya macho. Sijui nani alifundisha hiyo art. Hakuna mama unaweza date. Wazee wale mko hapo, vijana ambao mjaoa mko hapa. Nawafunza maneno, mlete school fees, mtasema me. Yaani unapata kwamba ukipatana na msichana ambaye hujamzoea sana, wakati unamwangalia mara nyingi mpaka angalie chini, ama anafinya macho na anafinya kwa sauti. Kuna vile utaambia, hi, how are you? You look beautiful. Thank you. Let's go, thank you. Kuna kama hiyo. Hakuna mtu ashaona hivyo. Na unaona ukiangalia tabia ya maboys wanaotaka dating, boys wamefika teenage. Wanapokuwa kwa vikundi wanatakingi msichana mmoja. Na sasa wanaangalianga yule msichana ambaye ana haya, huyo ndo anataka sana. Mtasema amen. Msichana ambaye ni sura ngumu anaangalia sema kijana atoka mjeju utapigwa kwa nyumba. Mtu apiga makofi sema haleluya. Salimia jirani yako mwambie utapigwa viboko. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Inakuwa hivyo. Inakuwa kwamba mama unaangalia sana upande wa heshima na mdomo wako. Alafu unaangalia sana hiyo upande wa worship. Mtu aseme worship. Praise and worship ya usiku. Mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri kama unanishika. Haleluya, haleluya. Unajua hiyo ni praise and worship. Wale ambao wameoa na hawajaolewa hapa, wameoa hapa. Unajua hiyo maneno ni praise and worship. Tusifundishe watoto tabia mbaya. Hiyo maneno ni praise and worship. Salimia jirani yako mwambie praise and worship.
Praise and worship.
So mbadilishe hiyo lugha.
Kwa nyumba unaambia babu, unaambia mzee, unaonaje leo kuna praise and worship. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Niwafundisha vocabulary mpya. Naona hiyo maneno? Unajua hii maneno inatakanga fun. Hii maneno inataka seriousness. Taki seriousness. Tu wewe unashika mama mkono. Kuja unakimbia naye kuja. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Hii mambo inatakanga mosmos, pole pole. Inaanza hata asubuhi vile mnaangaliana. Ukiona mtu anaangalia mwingine iko, najua hapo kuna maneno. Mtasema amen. Mtasema amen. Sana sana wamama. Wamama kama wanataka, mara nyingi utaona heshima imeenda juu. Unaona hata kama kusongesheangi chakula vizuri, hiyo siku chakula inakuwa sawa. Mambo inafanywa perfect. Yaani unavutwa karibu, muda seme hallelujah. Appetite yako ipande ndio praise and worship usiku ingie. Piga makofi yako mazuri. Sema asante Yesu. Muda sema asante Yesu. Yes. Hiyo ni tendo la ndoa, ina maintain ndoa. Maandiko imesema msinyimane switi. Salimia jirani yako mwambie usinyimane switi wewe.
Simesikia?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nirudi kwa mada yangu. Naongea kuhusu adversity, naongea kuhusu temptation.
Kuwa hodari.
Watu wengi wanajaribu, unapoenda theology wanajaribu kudiscuss hiyo tunda ilikuwa nini. Wengi wanasema hiyo kitu ilikuwa mambo ya praise and worship, ilikuwa tunda hiyo. Yaani kama Mungu ndiye aliumba Adam na kaumba Eve. Sababu Mungu mwenyewe alisema sio vizuri Adam akae peke yake, ndamuumbia msaidizi. Alafu our body parts ni Mungu aliumba ama ni shetani? Ni Mungu. Kwa hivyo kila body part iko na kazi yake, si ndio? Kila body part ina fix mahali pake. Na kwa hivyo lazima ufanye discovery, unajua body part yangu inafanya gani, inafanya kazi gani. Kwa hivyo wale ambao wanakuwa kwa school of thought kwamba Adam na Eve walikula hiyo tunda ya katikati, wako out of portion. Sababu hakuna vile Mungu angewaumba vile wanawaumba kama hiyo kitu hakutaki ikuwe compatible. Mtu aseme compatible. Salimia jirani yako mwambie, are you compatible? Mtu aseme hallelujah, hallelujah. Yaani inaingiana. Compatible, compatibility. Watu wanafanya electronics wanajua kwamba kuna vitu zinaitwa compatible, they are universally compatible. Vitu kama earphone, vitu kama flash disk, kiingiza kwa computer, kwa simu, zimeundwa zikuwe standard. Mtu aseme hallelujah. Na hivyo hivyo ndio Mungu aliumba male na kaumba female. Uende Ulaya, uende Asia, kuja Afrika, iko compatible. Pigia Yesu makofi mazuri, sema asante Yesu. Na Mungu aliweka hivyo kwa sababu hapo aliambia, kumbuka wakati alikuwa na laani nyoka, alimwambia mwanamke, your desire shall be upon your husband. Mtasema amen. Niko na watoto watatu, wale ambao wanasema, wale ambao wanajua nilisema hapa siku ya kwanza. So ninajua kuna siku mtoto wangu wa pili nilienda Pumwani. Mama alianza kuumwa usiku, tukaenda Pumwani. Wewe Pumwani wa mama wanakuanga wakali. Mimi sitarudi huko tena. Mimi hiyo maneno sitaki tena. Hiyo mama anapiga kelele. Mutasema amen. Mpatie miezi 3, mutasema hallelujah. Na anarudi kiwanja Kasarani, anaanza kupepeta mpira. Piga Yesu makofi mzuri, shangwe na vigelegele. Inakuwa hivyo. So unaona hiyo maneno? Unaona hiyo maneno? Lazima wamama wameolewa, hiyo tendo ni lazima muendelee. Hata kama mmefika miaka ya kuzeeka, paka mzee anakunywa nini? Paka mzee anakunywa nini? Paka mzee anakunywa nini? Unajua wazee wazeekangi? Wazee wazeekangi. Kwanza mtu aliniambia wazee wa 80s na 90s ni very dangerous. Ni ukweli?
Salimia mzee yako karibu na wewe, mwambie wewe chunga wewe. Naona hiyo maneno? Mungu atusaidie. Temptation lazima ukue umecultivate the fruit of self-control na the fruit of the strength of the inner man ndio uweze kuresist temptation. James 4:6 nasema resist the devil and he will flee away from you. Shetani anapokujaribu na tamanio fulani, una resist. Mtu aseme amen. Alipokuja Yesu akamwambia tengeneza hiyo mawe iwe mkate, uko na njaa. Yesu alimwambia mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kwa hiyo vizuri ujue maandiko. Shetani anapokujaribu unamjibu na maandiko. Mtu aseme hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. Kwa hivyo strength yako ni vile neno la Mungu linalokaa ndani yako. Daudi anasema, I've kept your word in my heart that I may not sin against you. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Temptations ni lazima ujaze neno la Mungu ndani ya moyo wako. Psalms 199, 130 inasema the entrance of the word brings light and gives understanding to the simple. The entrance of your word. Hiyo ndio sababu Bible study ni important. Hiyo ndio sababu mambo ya kujisomea Bible reading ni important. Hiyo ndio sababu Biblia yako lazima ikuwe karibu na wewe. Sababu neno la Mungu kuingia ndani, maandiko inasema Psalms 1:1 inasema blessed is the man who walk not in the counsel of the ungodly, nor sit in the seat of the scornful, nor walk in the path of the sinners, but his delight is in the law of the Lord, and he meditates therein day and night. Mtu aseme amen. Mungu akaambia Joshua 1:8, this book of the law shall not depart out of thy mouth, thou shalt meditate therein day and night, that thou shalt observe to do according to all that is written therein. So shalt thou make thy ways prosperous, and thou shalt have a good success. Mtu aseme amen. Kama unataka kuwa mshindi dhidi ya majaribu, ni lazima kuwe mtu wa maombi na ukuwe mtu wa neno. Lazima kuwe mtu wa maombi na ukuwe mtu wa neno. Maandiko inasema Hebrews 5 verse 7 inasema kwamba that during the days of his flesh he gave prayers in loud cry and tear to him that was able to save him from death, and he was heard because he feared God. Because he feared God. The fear of God is the beginning of wisdom. Mtu apige makofi aseme hallelujah. Majaribio lazima muogope Mungu. Kuogopa Mungu, maandiko inasema, kusoma Proverbs 4 inasema kwamba Mungu anachukia mtu. Proverbs 6, 6 and 7 inasema Mungu anachukia mtu ambaye anakimbilia kufanya maovu. Mtu aseme amen. Na kuombea jioni ya leo, Mungu ataweka uoga katika moyo wako, kwamba ukiona maovu unaogopa maovu. Mtu aseme haleluya. Ukiona marafiki wanakupeleka kwa njia ya maovu, unakataa marafiki, unasema sitamtenda dhambi Mungu wangu, nitatembea na Mungu wangu, nitamwabudu Mungu wangu, nitamuweza kumsifu Mungu wangu. Mtu apige makofi aseme asante Yesu, asante Yesu. Overcoming temptations. Lazima ujiami ndio kuwe mshindi dhidi ya tamanio, kwa sababu tamaa inazaa dhambi. James 1:13 sema kwamba tamaa inapokuwa inazaa dhambi. Shika mimba inazaa dhambi, na dhambi inapokomaa inazaa mauti. Kwa hivyo lazima udeal na lust. Lazima udeal na lust ndio ukanyagie dhambi chini. Mtu aseme amen. Una deal na tamaa kwa maombi ya kuugua. Lazima kila siku ukijipangie kwa programu yako usiku utaamuka uombe saa ngapi? Mtu aseme haleluya. Sio kuomba tu hapa usiku unaweka unaomba kwa nyumba yako. The devil Asante na kuinua Baba, umelinda wokovu wangu, umelinda kazi yangu Baba, ni asante. Mtu aseme haleluya. Maombi ndio silaha yako, wewe ni zaidi ya mshindi. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Maandiko yanasema if God be for you, who can be against you? Maombi inavuta Mungu karibu. Maandiko yanasema draw nigh to God and he will draw nigh to you. Maombi inaita Mungu. Mtu aseme haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Oh my God. Oh my God. Trials. Number 2. Responding to trials. Responding to trials. Responding to trials. So James 1, 1 to 3. James 1, 1 to 3. Inakuonyesha vizuri vile una respond to trials. Sema kwa Kiswahili majaribio, majaribio ya imani yako. So unaona majaribu inahusu mambo ya mwili huu, mambo ya tamaa, na hiyo inatokana, ndio shetani anatumia kukutoa rohoni, kukurudisha mwilini, kukutoa kwa Mungu, kukurudisha ukue wake. Mtu aseme amen. Lakini unaona hapa James 2, James anaongea kuhusu the trials. So brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith. Unaona? Verse 3 inasema kwamba knowing that the testing of your faith produces patience. The testing. Kwa hivyo trial kazi yake kubwa ni kujaribia imani yako. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. So, but let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Naona watoto wanapokuwa shuleni wanafanyanga hizo continuous test. Hizo ndio zinaitwa trials. Mtu aseme amen. Hizo zinawa prepare to the major exam ambayo saa zingine inakuwa KCPE, inakuwa KCSE. Mtu aseme amen. So pia kwa imani trials zinasaidia sana kuweza kugauge kiwango cha imani yako. Hiyo ni sababu wakati mnakuja church, Mungu hajaweka watu wote kwa gunia moja. Kuna watoto wa kiroho, kuna watu wamekomaa, kuna watu bado wanakuwa. Kwa hivyo hawa watu Mungu kuwasaidia kuwabakisha kwa ufalme wake, anatuma wahubiri mbalimbali kuleta neno mbalimbali. Na hilo neno linapokuja liingie kwa moyo wako, linasababisha imani. Mtu aseme amen. Na sasa unaona kila neno unalosikia lazima lijaribiwe. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ile sababu tulikuwa tunaimba kitambo, sijui kama siku hizi bado mnaimbanga hivyo. Vumilia moyo wangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Oh, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Oh, siku za mwisho tizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. The only way Mungu anakusaidia ni kupitia kuendelea kujifunza neno lake. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kama maandiko inasema John 8:32, you shall know the truth and the truth shall set you free. Mtu aseme amen. Kwa hivyo inamaanisha kwamba unaona James 1:22 inasema do not be only hearers of the word but be ye doers of the word, not deceiving yourselves. Kwa hivyo inamaanisha kwamba unapata kwamba kwa maisha yako unapofunzwa mafunzo mengi, Mungu analetanga mitihani, majaribio mbalimbali kidogo kidogo kukutest. Umefunzwa kutoa, je, kutoa unatoa vizuri? Umefunzwa kusamehe, je, unasamehe? Umefunzwa kukemea shetani, je, unakemea shetani? Umefunzwa kukaa na watu vizuri, kuwapenda watu, je, unapenda? Kwa hivyo unaona Mungu analeta neno tofauti tofauti kwa sababu anataka kujenga imani yako, ndiposa usimame kama mtoto wake katika maisha haya na hata maisha inayokuja, uzima wa milele. Ukae kama mtoto wa Mungu, ukae kama mwana wa Mungu, ukae kama mtu uliyeitwa, ukae kama mtu ambaye umetakaswa. Mtu apige makofi aseme asante Yesu. Unaona, wana wa Israeli walikuwa tofauti na watu wa mataifa. Kitu ambacho kilifanya wana wa Israeli kuwa tofauti na wana wa mataifa ni kwa sababu Mungu aliwapatia sheria. Kwa hivyo Mungu akiwatoa Misri hakuwacha tu wakae freestyle. Salimia jirani yako mwambie freestyle. Kuna watu wanakujanga church wanataka freestyle. Pastor kuja hapa kuhubiri anasema oh, pastor ananihubiringi tu. Wewe ni wewe nimekuja kukuhubiri. Mtu aseme amen. Nisipo kukuhubiri nitahubiri nani? Salimia jirani yako mwambie pokea dose. Ambia mwingine pokea dose. Upone. Mwambie mwingine toa uone udungwe sindano. Sindano Yesu upate kupona. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Ushaona waaminio ambao ni wa ajabu. Sema hiyo kipata sikipendi. Kila siku Sunday kikikuja ni mimi kinahubiri. Yes. Kwanza mimi utanichukia sana. So mimi naulizanga roho. Nasema niangalie, nipatie, niangalie mioyo yao. Nipatie ile tadunga. Utapiga makofi sana. Ile nadunga ndani. Kuna wimbo tunaimba. Yaani inasema ilikuwa inaimba nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Na sasa nimedungwa sindano. Sasa nimedungwa sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Sasa nimedungwa sindano. Na sasa nimedungwa sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Na sasa mtasema amen. Dawa ya Mungu na dosi ya Mungu ni neno lake. Psalms 107 verse 20 inasema he sent his word and he delivered them from their destruction. Mtasema amen. John 1:1 inasema in the beginning was the word, the word was with God, the word was God. Neno la Mungu linapokujia ni Mungu ameshuka. Likiingia kwa moyo wako ni Mungu anakushughulikia. Mtu ainue mkono aseme asante kwa neno lako Bwana. Trials. Naona huo mstari wanasema but let your patience, let patience have its perfect work. Patience. Neno la Mungu linafanya kazi na patience. Linafanya kazi na patience. Ukiangalia hapo Galatians, kuna kitu hapo inaongea kuhusu patience. Galatians 6:12. Galatians 6:12 sema kwamba muweze kuimitate wale ambao kupitia imani waliweza kurithi, kupitia imani na patience waliweza kurithi yale ambayo Mungu aliwaahidi. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kupitia imani na patience. Kupitia imani na patience. Galatians 6 verse 12 inasema hivi. Inasema sio verse 12. Inasema hivi. Galatians, oh my goodness. Galatians. Yeah. Galatians inasema be imitators of those that through faith and patience have even inherited the promises. Oh, mtu aseme amen. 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 Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Inakuwa hivyo, inakuwa kwamba neno la Mungu ni promise yake kwako. Na 2 Corinthians 1:21 inasema the promises of God in Christ Jesus are yes and amen. Neno la Mungu ni promise zake kwako, ni ahadi zake kwako. Soma 2 Peter 1:3 and 4.
4 inasema, wherefore having exceeding and exceeding great promises, let us escape the world, having deceived the divine nature, and escape the corruption that is in the world through lust. Mtu aseme amen. Yaani Mungu ametupatia ahadi nyingi, kupitia hizi ahadi zinatutoa katika uharibifu ulio duniani. Mtu apige makofi aseme asante Yesu. Mtu aseme asante Yesu. Mtu aseme asante Yesu. Oh, hiyo ndio sababu tunaimbanga kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake ina raha milele. Yesu, Yesu na amini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu dhamana, ahadi zake kweli. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kwa hivyo trials tunazishinda na patience. Lazima ukaweza kushikilia ahadi za Mungu na patience. Unaona kina Abraham, Isaac na Yakobo, Mungu aliwaahidi mambo makubwa, lakini ilibidi wangojee. Mtu aseme the only way to survive in the kingdom of God, you have to be patient. Mtu aseme amen. You have to be patient because God is not a man that he should lie, nor the son of a man that he should repent. Mungu hawezi danganya, yeye ni mwaminifu, akiahidi anatenda. Kwa hivyo anapokupatia ahadi kwa neno lake, shikilia hiyo ahadi na ukaweze kurejoice katika ahadi hiyo. Romans inasema kwamba, Romans 4 inasema kwamba Abraham in hope against hope alimwamini Mungu na akaweza kuwa counted kuwa righteous before God. Mtu aseme amen. Neno la Mungu linapokuja linatupatia matumaini. Neno la Mungu linapokuja linatupatia faraja. Neno la Mungu linapokuja linajenga maisha yetu. Neno la Mungu linapokuja linaosha maisha yetu. Mtu apige makofi aseme asante kwa neno lako. Kwa hivyo ni neno la Mungu ndio Mungu kutumia. Ukiwa katika matope, Mungu anakutumia neno lake likuoshe. Ephesians 6:26 inasema kwamba being washed by the washing of the word. Mtu aseme amen. Yesu akasema kwamba katika John 17:17, the word is truth. Wash, sanctify them, wash them through thy word. The word is truth. Mtu apige makofi aseme asante kwa neno lako. Mtu aseme asante kwa neno lako. Mtu aseme asante kwa neno lako. Mtu aseme asante kwa neno lako. Alafu number 3, testing. Soma Proverbs 17 verse 3 inasema kwamba furnace is for God, for the gold. Refining pot is for silver. But the Lord tested the hearts. The Lord tested the hearts. The Lord tested the hearts. Mungu hujaribu mioyo. Wakati Mungu alikuwa anatafuta mfalme Israeli, oh, Mungu aliona nyumba ya Jese na akasema nimepata mfalme kwa nyumba ya Jese. Mtu aseme amen. Watoto wa Jese wakapanga line, wale wanene na wakubwa wakapita mbele ya Nabii Samueli. Mtu aseme haleluya. Wakina Eliab wanapita mbele, Mungu anasema sio huyo. Mtu aseme amen. Halafu Daudi anasema kuna mwingine, anasema huyo ako huko kwa kondoo, anachunga kondoo. Akasema leta huyo. Alipokuja kijana mfupi mdogo kuliko hao wengine, lakini oh my goodness, Samueli anasema the anointed of the Lord. Mtu aseme haleluya. Mpako mafuta wa Mungu huyo. Na anasema kwamba Mungu angalii nje, bali Mungu anaangalia moyo. Pigia Yesu makofi mazuri, mwambie jirani yako Mungu anaangalia moyo wako. Mwambie mwingine Mungu anaangalia moyo wako. Wakati Mungu anapanga kuinua watu kanisani, Mungu hana upendeleo. Ukisoma Acts of Apostles, Matendo ya Mitume 10:34 inasema kwamba God is not a respecter of persons, but in every nation whosoever that fears him And worketh out righteousness is accepted of him. Mungu hana upendeleo kama wanadamu. Mungu anapochagua watu, kuna kitu ameona ndani ya moyo wa mtu. Mungu anapokubariki, oh, baraka zako hawezi zicorrupt ziende mwingine. Baraka zako ni zako, kwa sababu ukitenda vizuri utarithi baraka za Mungu. Mtu apige makofi aseme hallelujah. Salimia jirani yako, mwambie tenda vyema. Ambia mwingine, mwambie tenda vizuri. Hallelujah, hallelujah. Hiyo ndio sababu lazima mbele za Mungu tuweke mioyo yetu ikuwe safi mbele za Mungu, mioyo yetu ikakubalike mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia mioyo. Soma Psalms 75 verse 4 and verse 5 inasema promotion does not come from the south, nor the west, nor the east, but the Lord is the judge. He puts down one and he raises the other. Bwana ni hakimu, anamweka mmoja chini, anamuinua mwingine. Mtu aseme haleluya. Ukiwa na kipawa cha kumwabudu Mungu, lazima uweke kiburi kando, kwa sababu Mungu anaweza tumia mtu ambaye hukufikiria kukureplace. Salimia jirani yako, mwambie utakuwa replaced wewe. Chunga moyo wako. Unapopewa kipawa, wachana na kiburi. Unapopewa kipawa, wachana na kujigamba, kwa sababu Mungu anaweza kukuhumble akurudishe chini na inue mtu uanze kuona wivu, useme alikuwa anajua kuimba. Mtu apige makofi aseme asante Yesu. Mtu aseme asante Yesu. Mtu aseme asante Yesu. Na unaona wakati wowote Mungu katika kanisa lake hawezi kosa watu. Kama Mungu huinua watu katika majira moja ama nyingine. Wewe Mungu amekubariki na kazi kwa sababu anataka usimame na madhabahu, usimame na kazi yake. Usiposimama nayo, Mungu anaweza kureplace akainua mtu ambaye anateseka, sababu ameona moyo wake anaweza tetea ufalme wake, akamfungulia biashara, akamfungulia kazi, akampatia promotion. Mtu apige makofi aseme asante Yesu. Mtu apige makofi aseme asante Yesu. Lazima uangalie moyo wako, kwa sababu the Lord puts down and the Lord lifts up. Mungu anashusha na Mungu anainua, na Mungu anainua watu ambao wamepita mtihani wa moyo. Lazima ukuwe na mtihani wa moyo. Mtu apige makofi aseme asante Yesu. Moyo. Sababu tunasema niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kuvunjika. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kuvunjika mbele. Oh, niumbie, niumbie moyo. Watu mkono, mwambie Bwana, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Oh, niumbie, oh, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Mungu alipotaka kukomboa wana wa Israeli, unajua Mungu anaangalia mioyo. Soma Numbers 13 nasema Moses, now Moses was the most humble, the humblest man on earth. Mtu aseme amen. Mungu alichagua Musa kwa sababu aliangalia moyo wake, alikuwa na unyenyekevu, alikuwa na kutetemeka mbele za Mungu. Mtu aseme amen. Mungu anapotaka kazi yake ifanyike, anachunguza chunguza na anatafuta tafuta apate watu ambao moyo wao uko right unto him, to show himself strong towards him, strong towards him. Na nimekuja nikikuombea ya kwamba Mungu anapotafuta watu wa kujaza nafasi fulani kwa ufalme wake, kufanya kazi fulani, atapatana na wewe, ataangalia moyo wako akuinue, ataangalia moyo wako akakupake, ataangalia moyo wako akakubariki, kwa sababu utakuwa faida katika ufalme wake, utakuwa wa faida katika watu wake, utakuwa wa faida kwa nyumba yenu. Mtu apige makofi aseme asante Yesu. The testings of the Lord, the testings of the Lord ni very important, Naona wana wa Israeli wakati wametoka Misri. Oh, kutoka mtu anasema, soma theology inasema kwamba the journey from Egypt to Canaan land was to take 11 days. Lakini ilichukua 40 years hawa jamaa wakiwander in the wilderness. Kwa nini? Mungu alitaka kwamba hawa kabla hawajarithi Canaan wakaweze kutoka Umisri ndani yao. Mtu aseme hallelujah. Aliwapeleka Canaan, aliwapeleka Canaan through the wilderness, atoe Umisri ndani yao. Salimia jirani yako muulize ni Umisri mgani bado uko ndani yako. Salimia mwingine muulize ni Umisri mgani, wa Umisri mgani. Ukiangalia maandiko vizuri, James 3, oh, James 3:16 nasema where envy and jealousy is, oh, there is confusion and evil works in that place. Mungu anaangalianga mioyo. Lazima you have to do away with jealousy. Lazima uweke kando wivu kama unataka uingie katika the promises of God. Lazima uweke mbali usuda, lazima uweke mbali hypocrisy. First Peter 2 inasema kwamba setting aside hypocrisy, malice, setting aside bitterness, oh, let us the milk of the word of God that is able to make us to grow. Mtu aseme amen. Set aside jealousy, set aside hypocrisy, set aside bitterness, set aside the things that you remove, you came with them from the world. Duniani watu wana envy wengine, duniani watu wanaonea wengine wivu, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Baraka za mwingine zako ziko na zangu ziko, sio lazima unionee wivu. Mubarikiwe. Mungu ako na baraka nyingi, anaweza kukubariki na baraka zako peke yako, na pia nibariki na baraka zangu peke yangu. Mtu apige makofi sema asante Yesu. Ngapi tunaimanga baba yangu ana mali nyingi kushinda hazina zote. Epe. Oh, ni mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana. Oh, ni mwana wa mfalme. Unaamini wewe ni mwana wa mfalme? Yesu aliangalia, ukiangalia John 8:44, aliangalia Waisraeli walitaka kumuua, akawaambia nyinyi ni wa baba yenu Shetani, kwa sababu alikuwa muuaji kuanzia mwanzo. Unaona? Wewe unadanganywa ukiambia watu wewe ni mtoto wa Mungu na wewe uko na wivu na kwa moyo wako wewe ni muuaji. Unawekea nataka kuniwekea sumu. Unasema mimi ni mtoto. Baba yangu ana baba yako ni nani? Shetani ama ni nani? You are your father the devil. Nashangaa sana. Watu wanasema ni watoto wa Mungu wako na chuki ndani yao. Watu wanasema ni watoto wa Mungu wako na uwivu na uchungu ndani yao. Wewe ni mchawi mdogo. Salimia jirani yako mwambie nikupate wewe. Mkarabasekeraba. Mwambie wewe nikupate uko na uchungu ndani yako. Wewe nikupate wewe uko na wivu ndani yako. Utaenda kwa baba yako. Utahama hapa. Tukupeleke kwa baba yako. Utapiga makofi sema asante Yesu, asante. My goodness. Waisraeli walikaa sana jangwani kwa sababu Umisri ulikuwa ndani yao. Wakristo wengi hukaa katika jangwa sio kwa sababu shetani ana nguvu, ni kwa sababu Mungu akitazama moyo wako kuna Umisri ndani yako. Salimia jirani yako muulize, mgani uko ndani yako? Wewe Umisri gani uko ndani yako? Wacha kutudanganya. Lazima tuulizane maswali tusaidiane tuende mbinguni. Salimia jirani yako vizuri, mwangalie kwa uso, muulize Umisri gani ulibaki nao. Salimia mwingine hii side nyingine, muulize wewe unakuwa na wivu. Mwambie tukujui. Tunakujua. Wewe unakuwa na wivu. Kwanza ukipindua hiyo mapua yako inakuwa ndogo, tunajua vikawivu unasikia. Tunaposema watu wa smile, wewe uko hivi. Wewe tunakuona wewe.
Goodness. Oh my goodness. Kutoa Umisri ndani yao. Mungu alitaka atoe Umisri ndani yao. Kama wangetoka Misri na Mungu angalie mioyo zao, aone wale watoto wangu hawana Umisri, wangeingia na 7 11 days. Lakini walikaa 40 years. 40 years. 40 years. Jichunge sana, hiyo ni test. Hiyo ni homework leo. Namalizia hapo. Hiyo ni homework leo. Maandiko yanasema examine yourself and test to know whether you're still in faith. Unakujanga tu kupiga ngoma na kuimba na kurukaruka, lakini moyo wako kuna shida, moyo wako kuna vidonda, moyo wako kuna chuki. Lazima siku ya leo mlilie Yesu, umwambie Yesu, sitaki Umisri, mimi ni mtoto wako. Vitu vya Farao ondoa. Tusimame kwa miguu zetu katika jina la Yesu. Nataka mtu ainue mikono zake amlilie Bwana.